Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, mtangazaji wako Shafi Kalela. Na leo nipo Masasi Kilimani, kama tunavyoona watu kibao, watu wamejaa wengi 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 kabisa. Na lengo la kuja hapa sisi, kazi yetu kubwa kwa sasa hivi ni maswali. Tunakuja kuuliza maswali, tuwape elimu. Yule tutakayemuuliza swali akapata, tunampa zawadi kama kawaida, lakini atakayekosea tunampa elimu. Lakini swali letu la leo linasema hivi, mtu anapokuambia Eid Mubarak, watu wengi wanashangaa shangaa, wanatumiwa message WhatsApp, wanatumia message za kawaida, wanapigiwa simu, wanaambiwa Eid Mubarak, mtu anashangaa cha kusema aseme nini. Kwa hiyo leo twende tukajue mtu akikwambia Eid Mubarak unamjibu kitu gani? Twende nyuma kamera, nipo na bwana Abdallah Mtamba, inshallah twende kwa ajili ya
Nyuma yangu kuna huyu mwanadada, hebu kwanza tumsalimie alafu tuendelee na jambo mengine. Dada, habari yako?
Salamu.
Mzima?
Eh.
Unaitwa nani?
Yusra.
Unaitwa Yusra.
Eh.
Dada Yusra, leo ni siku ya sikukuu eh?
Ndio.
Na Kilimani kumependeza sana eh?
Mm.
Barakallahu fika. Dada, sisi tuna swali ambalo kwamba tunakuuliza. Ili swali ukifanikiwa kujibu tunakupa zawadi. Katika ile begi kuna zawadi, tunakupa zawadi hapa hapa. Lakini pia ukishindwa kujibu tutakupa elimu. Swali linasema hivi, mtu akikwambia Idi Mubaraka unatakiwa umjibu nini?
Idi Mubaraka.
Idi Mubaraka. Wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wanakuona hivi sasa. Mtu akikwambia Idi Mubaraka unamjibu nini?
Idi Mubaraka. Yaani ni siku ya baraka.
Siku ya baraka.
Eh.
Sasa ndio mtu sasa akikwambia dada Idi Mubaraka unamjibu nini?
Mimi nimesahau si.
Dada huyu anasema yeye amesahau, lakini hapa mbele yetu yupo mwanakaka fulani hivi na yeye anafanya biashara zake, ana biashara zake hapa. Blaza, mambo vipi?
Poa vipi?
Poa, shwari.
Safi.
Habari ya biashara? Naona mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Lakini hapa kuwa makini sana na watu ambao wanapita pita, wasije kamwaga wengine hawana hela, kwa sababu mtu akiwa na hela bado utamuuzia, lakini kama hana hela itakuwa ni tatizo. Sawa shekhe. Unaitwa nani?
Naitwa Musa Ali Samili.
Shekhe Musa Ali Samiri. Leo ni siku ya sikukuu.
Ni siku ya sikukuu, ni siku ya furaha kubwa.
Siku ya sikukuu na siku ya furaha, sawa. Sasa shekhe, sisi tuna swali ambalo kwamba tunakuuliza ukijibu huwa tunakupa zawadi. Swali linasema hivi, mtu akikwambia Idi Mubaraka nini unatakiwa umrudishie au umjibu au umwambie?
Hilo ambayo neno silijui ila hapo.
Shekhe Musa hapa ameferi kufaulu, ili swali limemshinda. Watoto tulieni kidogo. Ehe, hapa kuna kutereza tereza, hakupo vizuri. Watoto kueni na nini kidogo. Ehe, hapa tunaendelea tena. Tendeni, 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 tendeni. Tendeni. Kwa sasa asalamu alaykum. Angalia kamera kidogo pale. Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Fatuma.
La Fatuma. Au mama nani?
Mama Fatuma.
Mama Fatuma. Mama Fatuma, lakini mwanao anaitwa Fatuma na mwenyewe anaitwa Fatuma. Du, ina Fatuma ni nzuri sana. Dada, sisi tuna swali ambalo kwamba tunakuuliza ukifanikiwa kujibu tunakupa zawadi. Kwenye begi pale na zawadi. Hapa hapa wanakupa zawadi. Ehe, swali linasema hivi, mtu akikwambia Idi Mubaraka nini unatakiwa umjibu?
Hapana, siwezi.
Usikimbie kamera. Kaa katika kamera, mimi nitakusaidia jibu.
Siwezi. Siwezi, nisaidie.
Hauwezi. Umesahau. Basi tutakupa majibu baadaye nyuma. Swali linasema hivi, mtu akikwambia Idi Mubaraka nini unatakiwa umwambie au mjibu?
Hii mtu akikwambia Idi Mubaraka.
Shai kusikia neno mtaani?
Hili neno nishawahi kulisikia, hata leo nimelisikia.
Unataka hata leo umelisikia, of course yes, kwamba sasa unamjibu kitu gani ukishamwambia mtu akishakwambia hivyo?
Idi Mubaraka. Kiufupi yani sina elimu nayo, lakini kama nilishai kusikia hivi. Maana kuna sina elimu nalo.
Hauna elimu nalo? Basi sawa shekhe pale anakuja atakupa majibu. Mimi naendelea tena kufanya interview. Shekhe, hebu msaidieni kwanza huyo. Hapa tupo na vijana kibao wanetu. Mambo vipi? Oya gwala, gwala hizi hapa hizi nyingi sana. Unyama. Oya hizo. Oya wanangu, mambo vipi? Makamando. Oya gwala basi hizo hapo hizo. Hizo hapo. Huyu bwana komando. Huyu mwanetu ni komando. Yaani yupo full mkoko. Yaani hapa full ulinzi na ulinzi wa kutosha sana. Mwanetu, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wanakuangalia. Tutambulishe jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sake.
Asafe.
Sake.
Nani?
Sake.
Sake. Bwana Sake, Hii ni bunduki original yenyewe hiyo.
Yeah. Yeah.
Noma kweli bana. Sake ameshika bunduki na hii kwa ajili ya nini labda? Kwa nini mkuja na bunduki huko sehemu ya amani?
Hii ni style.
Ni style, yani ni mitoko tu, mkatiko tu fulani hivi. Oya wanangu wale wote wale, kama kuna wasanii ambao wanataka watu wa kufanya maonyesho kwenye video zao, hawa hapa, alafu wamependeza, wametoka ile kinyama. Wapo watatu, kuna mwanangu hapa, kuna mwanetu hapa, kuna mwanetu hao. Oya wapo wanne, kumbe mwanangu wanangu. Alafu wamevaa maski, wamependeza kinyama nyama. Mwanetu mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Fresh.
Unaitwa nani?
Kusa kusa.
Mwanangu muuza kinyama yani.
Au si safi.
Baba mambo vipi? Fresh eh?
Fresh.
Nyama mwingi.
Nyama Fresh.
Oya babu vipi? Poa eh?
Poa poa.
Nyama mwingi sana.
Nyama sana makodi.
Unaitwa nani? Oya wanangu, lakini mmeweza michezo kidogo katika labda kuvunja au sarakasi au sio vitu vyenu? Mnaweza mkula pause kidogo eh.
Tumepoa kidogo, tunakula pozi kidogo.
Sasa wanetu siku na swali nataka tuwaulize. Kuna maswali nataka tuwaulize wanangu yani. Asema wanetu hapo busy sana. Oya babu mwenye cap mambo vipi? Shwari eh? Bana naogopa kamera. Watu wanaogopa sana kamera ise. Oya ni aje mzee?
Makawa.
Sheikh wa Dalizi bana, ile Dalizi noma sana, ile kazi za shilingi 80,000 dukani. Laki sasa hivi anauza 100 kumbe bana, noma sana. Bana bonge moja ya Dalizi, amenunua Dalizi. Yaani yeye hakutaka kununua maguo yale maneno ya mituno yale. Kuna wengine miguu yao mituno mivimbo, lakini yeye ameenda kununua kanzu moja tu lake afa hana habari. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Mabruki.
Mabruki.
Naam.
Sheikh Mabruki, hapa mimi na swali. Kuna neno mtaani walinapita linasema Idi Mubaraka, ushawahi kusikia neno hili?
Nimewahi.
Sasa mtu akikwambia Idi Mubaraka nini unatakiwa umjibu?
Idi Mubaraka. Ah. She hapo limenipiga.
Sheikh nimempiga. Sheikh nimempiga hapo, tupo na mituno, mivimbo. Oya mwanetu ni aje?
Kama kawaida.
Unyama mwingi. Fresh sana. Unaitwa nani?
Jazili.
Jaziri. Jaziri, swali mlisikia?
Nimelisikia.
Unaweza kutusaidia majibu?
Majibu. Hilo neno nalijua, sema kidogo limenipotea kichwani.
Limekupotea?
Limenipotea.
Basi poa shekhe, tutakupa majibu nyuma ya kamera. Tutakupa majibu nyuma ya kamera. Shekhe, mpe majibu huyo.
Tatizo hilo hapo.
Tunakusalimia.
Salama za leo.
Salama kwema.
Wema.
Unaitwa mama nani?
Kwa sababu mmeniuliza kule.
Tumemuuliza eh? Tunakuuliza tena. Tunakuuliza swali lingine. Tunakuuliza swali lingine. Hatujamuuliza? Sasa.
Umeniuliza swali la Idi Mubaraka.
Tumemuuliza. Basi mambo vipi?
Mambo fresh ni aje?
Poa, mambo zaidi.
Kama kawaida.
Naona dogo janja kwetu eh?
Ya huyo anaitwa Ilfan.
Anaitwa nani? Irfan mambo. Shari. Mzuka mwingi eh? Poa, wewe ndo Irfan eh?
Ya mimi ndo Irfan.
Wewe mwenyewe unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Dekacha Analysis.
Sasa mwanetu sisi hapa tuna sana katukuulize, lakini Muislamu au sio Muislamu?
Mimi Muislamu kabisa.
Muislamu eh? Swali linasema hivi, mtu akikwambia Idi Mubaraka nini unatakiwa umjibu? Ukijibu shekhe swali huwa tunakupa zawadi. Idi Mubaraka nini unatakiwa umjibu?
Unamjibu min alfaizina.
Minal faidhina, ukiniona kimya sina. Shekhe anasema Idi Mubaraka minal faidhina, ukiniona kimya sina. Dogo mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Abduli.
Amuli, sasa hivi watu wanakuangalia pale kwenye Kalela Online TV kwenye kipindi. Jibu swali mlisikia?
Mimi hilo swali umeniuliza mwanzo, siwezi nikalijibu.
Umekuza mwanzo. Basi kama nikuza mwanzo usikae mbele ya kamera yangu. Mambo vipi mzee?
Mimi niko poa, vipi wewe?
Habari ya biashara?
Biashara iko Eh.
Naona unauza makacholi. Biashara inaendaje lakini?
Biashara iko vizuri.
Haya, bado hujatambulisha jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Abdulkarimu.
Abdul Karim. Bwana Abdul Karim, swali mlisikia?
Eh.
Haya, unaweza kusaidia majibu?
Idi heri.
Idi kheri. Bwana Abdul Karim atuambia Idi kheri ameferi kufaulu. Bwana Abdul Karim anasema Idi. Wasaza, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Swalhati.
Talhati, jina zuri sana. Sasa jina lake anaitwa Talhati. Bi Talhati, na swali nataka nikuulize, ukijibu nakupa zawadi ya sikukuu. Umeelewa eh? Ushawahi kupata zawadi leo? Ndo zawadi nakupa mimi sasa. Nakuuliza swali, ukijibu tu swali langu nakupa zawadi. Jibu swali linasema hivi. Mtu akikwambia Idi Mubaraka nini unatakiwa umjibu? Talhati. Mtu ushawahi kusikia neno hili eh? Sasa mtu akisema Idi Mubaraka nini unatakiwa umjibu? Umesahau? Bi Talhati jina la ajabu la jibu lake amesahau. Na hapa hebu tena tuwasogee kwa washikaji wanetu mituno mivimbo. Oya wanetu, mambo vipi? Gwala gwala, hizo hizo Oya wanetu, mambo vipi? Fresh. Jamaa hajui kuongea kwenye kamera bwana. Mambo vipi mzee?
Fresh vipi?
Poa, mambo zaidi.
Safi tu.
Mzuka mwingi.
Mzuka.
Naona umepigilia mzee vitu vyako, umependeza kinyama.
Ah, si unaelewa?
Yaani umetokelezea yani.
Sijawahi kuangusha nyama mno.
Unyama mwingi sana. Umeuza mwanangu kinyama nyama nikitaichi hapa.
Poa mzee.
Oya, jina lako uje tutambulisha mwanetu, unaitwa nani?
Naitwa Todi.
Todi. Ni Muislamu Mkristo?
Muislamu.
Muislamu kabisa. Bwana Todi, mimi nina swali ambalo kwamba nakuuliza, ukifanikiwa kujibu nakupa zawadi ya sikukuu. Swali linasema hivi: mtu akikwambia Eid Mubaraka nini unatakiwa umjibu?
Ah, shehe wangu, hicho kipengele.
Kipengele umefeli kufaulu.
Yeah.
Basi hizi hapa hizi ya nyingi hizo sana. Wewe mwanetu hizo hapo hizo. Mtu yuko mshamba hawezi kutoa gwala, ukatoa kichwa. Wewe da, hapo na mwanetu mmoja mnyama amependeza kinyama, ametoka elezea like wow. Yaani umwamba katika kule milima nimepanda juu mpaka nimeshuka chini. Sijawahi kumuona mwamba amependeza kama huyu. Mwamba ana kufuli kama zote. Mwanangu hizi kufuli ngapi kwanza hizi?
Hizi ziko zaidi ya 25.
Zipo zaidi ya 25. Hii kufuli moja na thamani ya shilingi ngapi?
Kila kufuli moja na thamani ya 2000.
Yaani kufuli moja na thamani ya shilingi 2000. Kwa hiyo mtu wa hisabati piga hesabu 2000 mara 25. Huyu mwamba noma sana, yani ana makufuli mengi sana mpaka mguuni huku kote kuna makufuli matupu. Yaani mwamba amependeza kinyama, ametoka elezea. Yaani kuna watu wengine wanakuwa wabunifu tu wenyewe. Yaani tu anaamua tu ubunifu wake alafu anatoka kinyama. Kama tulivyomuona Harmonize kipindi kile alichukua vijiko akaweka mwilini, yeye amechukua makufuli. Noma sana sana mwanetu. Sisi tuna bana kumi zingine zipo mpaka nyuma huku. Makufuli mengine yapo mpaka nyuma huku. Bana noma sana. Oya mwana wewe nyama. Mwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Sylvester aka Boy Wiz.
Huyu anaitwa Sylvester aka Bwaiwiz.
Yeah.
Sheikh Muislamu. Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Sasa Bwaiwizi, sisi tunaomba tukuulize swali. Ukifanikiwa kujibu swali letu nitakupa zawadi kwa sababu kwanza umependeza kivyako vyako. Yaani wewe umetoka kivyako. Au sio bwana? Umetoka kivyako, umependeza, umetoka sana. Swali ambalo kwamba nakuuliza ukifanikiwa kujibu nitakupa zawadi. Swali nasema hivi, kitu gani ambacho huwa kikijaa uzito wake unakuwa sawa sawa na hata kisipojaa uzito wake unakuwa sawa sawa?
Hilo sijajua jibu lake, ila zawadi naitaka.
Ah, sawa, bidi ujibu. Basi ngoja nikupe ofa, ngoja nipe swali lingine ofa. Swali lingine nasemaje? Kitu gani ambacho huwa kinapiga bila sababu, lakini pia kitu hicho hicho huwa kinapaa bila mabawa, ila pia kitu hicho hicho huwa kinaleta furaha na huzuni kwa watu? Swali umeelewa? Yaani kuna kitu huwa kinapiga bila sababu, lakini pia kitu hicho huwa kinapaa, pia kitu hicho hicho huwa kinaleta furaha na huzuni kwa watu.
Sijajua.
Sheikh Bwaizi, siwezi kupa zawadi kwa sababu umeniferisha kufaulu.
Zawadi naitaka.
Sasa inabidi ujibu swali. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hujambo?
Jambo.
Mzima? Unaitwa nani?
Pili.
Pili. Dada Pili, sisi tuna swali tunakuuliza, ukifanikiwa kujibu nakupa zawadi. Swali linasema hivi. Mtu akikwambia Eid Mubaraka nini unajibu?
Ni Fauzina.
Minal faidina, ukiniona kimya sina. Dada Pili, sawa, hayo ndio majibu, lakini hivyo sio vile ambavyo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tufanye. Mtume hajatuelekeza tufanye hivyo, tutakupa majibu nyuma ya kamera. Hapo kuna mawasaza ati salamu alaykum. Hey, watu wanaogopa kamera bwana. Sheikh, salamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mkwema bwana eh? Shwari sana.
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Abduli.
Sheikh Abduli. Sheikh Abduli, sisi tuna swali. Swali ambalo kwamba tunakuuliza, ukijibu tunakupa zawadi. Ila ukifeli utapewa majibu nyuma ya kamera.
Haya.
Sheikh, swali lipo hivi. Mtu akikwambia Eid Mubaraka nini unatakiwa umjibu?
Idi Mubaraka.
Aiyo.
Imeenda. Imeenda.
Mubaraka Karimu.
Mbaraka Karimu. Sheikh anasema akiambia Eid Mubaraka unasema Mbaraka Karimu. Sheikh, swali umeferi. Mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh eh?
Kama kama.
Unaitwa nani?
Msauzi Undercover Billionaire.
Bwana anaitwa Msauzi Undercover Billionaire. Jina kubwa sana, nembo kubwa sana. Bwana Msauzi, sisi tuna swali ambalo kwamba tunakuuliza, ukifanikiwa kujibu tunakupa zawadi. Swali linasema hivi.
Ndio.
Mtu akikwambia Eid Mubaraka nini unatakiwa umjibu?
Idi Mubaraka. Kwangu ngumu.
Bwana Msauzi anasema kwake ngumu. Kuna bwana mmoja nakaa naye mitaa Maendeleo kule nyumba mbele mbele mbali mbali sana hivi Maendeleo kule chuoni. Blaza, mambo vipi?
Poa, mambo Fresh.
fresh sana eh? Nyama mwingi.
Nyama.
Bwana, timu Kalela Online TV wanakuangalia sasa hivi hapa. Tuna swali ambalo kwamba tunakuuliza, ukijibu majibu huwa tunakupatia zawadi, ila ukiferi tutakupa elimu lakini nyuma ya kamera. Sheikh, kwanza tuambie jina lako ni nani?
Songolo da Silva Santos Junior.
Songolo da Silva Santos Junior.
Santos Junior.
Bwana, swali linasema hivi. Mtu akikwambia Eid Mubaraka nini unatakiwa umjibu?
Mimi sielewi.
Salama mzima.
Mzima.
Mambo?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Mzuka mwingi. Unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Rose Rose. Kuna gari moja ya thamani sana inaitwa Rose Rose. Hebu angalia kamera kidogo da Rose, alafu nikuulize swali. Ni swali ukijibu nakupa zawadi. Dada Rose Rose, kitu gani huwa kikijaa uzito wake unakuwa sawa sawa na hata kisipojaa uzito wake unakuwa sawa sawa?
Kitu gani kikijaa uzito unakosa?
Unakuwa sawa sawa. Na hata kisipojaa uzito wake unakuwa sawa sawa.
Ndoo ya maji.
Ndoo ya maji. Ndoo ya maji ikijaa maji inakuwa mzito vile vile, na isipokuwa na maji inakuwa vile vile tu mzito. Kweli? Umeferi kufaulu. Mambo?
Poa, shikamoo.
Mahaba, unaitwa nani?
Nuraisha.
Nuraisha. Jina zuri sana Nuraisha. Swali mlisikia?
Eh.
Unaweza kusema jibu yake?
Sijajua.
Haya, swali lingine, mtu akikwambia Eid Mubarak nini unatakiwa mjibu? Eid Mubarak. Ushakusikia neno hili eh? Ushakusikia? Haya, unatakiwa mjibu nini ukisema Eid Mubarak?
Sijajua.
Sasa ati Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani?
Lutfia.
Jibu lake?
Minalfazina.
Minal faidhina, kuna kimya sina. Hawa wameferi kufaulu. Hawa wameferi kufaulu. Bado tunasogea, bado tunaendelea. Hapa nipo na washikaji fulani hivi wamejipigilia unyamwezi fulani. Oya, wanetu vipi? Gwala, du, noma sana mwanangu. Gwala, noma sana. Gwala, noma sana. Gwala, du, noma sana. Oya, hizo. Hawa wanangu wamepiga swali fulani hivi. Yaani leo kama za kanisani kanisani fulani, lakini sio za kanisani. Yaani hizi za kivyao vyao, yani wametoka kivyao vyao. Alafu wamevaa mado fulani, wata nini? Hiyo wata nini mwanangu?
Maski.
Maski eh? Unaitwa nani?
Huyu anaitwa Tozi Yuzo.
Yuzo.
Yuzo. Yuzo jina maarufu, jina ambalo kwa baba na mama.
Genso.
Nani?
Genso.
Geiso. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Ni Mkristo. Hasa bwana Yoso, Yuzo, ngoja nitumie jina Yuzo. Bwana Yuzo. Hautaki kuuliza swali? Huyu ameferi kufaulu. Mambo vipi mwanetu?
Poa fresh.
Poa shwari eh?
Kama ka naitwa Chino.
Neno nani? Chino. Bwana Chino wana man, naomba nikuulize swali ambalo kwamba nikuuliza ukijibu nakupa zawadi. Swali linasema hivi, mtu akikwambia Eid Mubarak nini unatakiwa umjibu?
Sijui.
Haya, umeferi kufaulu. Nikuuliza swali lingine. Swali lingine nasema hivi, kitu gani huwa kikijaa uzito wake unakuwa sawa sawa na hata kisipojaa uzito wake unakuwa sawa sawa?
Sikijui.
Ameferi kufaulu maswali yote mawili. Habari yako?
Salama, shikamoo.
Mahaba kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Nusfa.
Unaitwa nani?
Nusfa.
Jina zuri sana. Dada, sisi tuna swali moja tunataka tukuulize. Ili swali tukikuuliza ukijibu tunakupa zawadi hapa hapa tulipo, lakini pia ukishindwa tutakupa elimu kubwa ili swali ambalo tunakuuliza. Leo ni siku ya sikukuu, tunajua kama leo ni siku ya sikukuu.
Ndio.
Sasa mtu akikwambia Eid Mubarak kisheria unatakiwa umjibu nini?
Sijui.
Haujui? Haujui hata kujaribu, huwezi kujaribu. Mtu ametokea bana Eid Mubarak unasema nini?
Sijui.
Haujui. Mama, habari yako?
Nzuri, salama.
Salama kwema? Moja kwa moja na kuangalia Kalela Online TV. Sasa hivi upo kwenye mtandao kule na kuona kwamba swali tunataka tukuulize tulomuuliza dada hapo, ukifanikiwa kujibu tunakupa zawadi, lakini pia ukiferi kujibu tutakupa elimu ya hilo swali. Mtu akija akikwambia Eid Mubaraka nini unatakiwa umjibu?
Mina alfaidhina.
Minal faidhina, ukiniona kimya sina. Hiyo ndio kisheria, Mtume ndio ametuambia hivyo. Dada anasema yeye akiambiwa Eid Mubarak anasema minal faidhina. Hivi sivyo vile ambavyo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, hakutuambia tuseme hivyo. Dada, habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama kwema?
Kwema, heri kabisa.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Binti Chakulia.
Binti nani?
Binti Chakulia.
Dada anaitwa Binti Chakulia. Mkazi wa Kitunda. Sawa sawa dada. Swali mlisikia vizuri?
Nimelisikia.
Unaweza kutusaidia majibu?
Uliza tena kwanza.
Swali linasema hivi, mtu akikwambia Eid Mubaraka nini unatakiwa umjibu?
Amina. Siko.
Amina. Mama anasema amina rabbil alamina. Hivi ndivyo alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa hatujapata majibu, jibu bado hatujapata kabisa. Tuna zawadi zetu tunatembea nazo, tunataka hizi zawadi tupate mtu akumpa zawadi. Dada, habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba kwema? Usikimbie kamera dada, usikimbie kamera. Aje, wewe mambo vipi mzee?
Fresh.
Mambo zaidi?
Kama kawa.
Harakati vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Misi.
Hamisi. Bwana Hamisi, mimi nina swali hapa. Swali ninakuuliza ukijibu na kupatia zawadi.
Au nitakulipia hii nani, hii ice cream nitakulipia mimi. Sasa inasema hivi, mtu akikwambia Eid Mubaraka nini unatakiwa umjibu?
Hapo. Mwenyewe sijasoma, si unajua?
Haujasoma? Na hujawahi kusikia neno hili?
Hilo. Nimewahi kusikia.
Umewahi kusikia lakini hujawahi kulikalili. Basi sawa, asante sana. Siku nyingine tutakuja kufuata tena. Tutakuja hapa, tuna dada hapa na tachi. Sister, habari yako?
Salama kwema.
Mambo zaidi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Sabrina.
Dada Sabrina, watu wanakuangalia kwenye kipindi cha Kalela Online TV. Dada Sabrina, tuna swali ambalo kwamba tunakuuliza, ukijibu tunakupa zawadi. Swali linasema hivi, mtu akikwambia Eid Mubaraka nini unatakiwa umjibu? Angalia kamera dada Sabrina. Angalia kamera. Dada Sabrina amekimbia. Salam. Bi Aisha, nakuuliza swali ambalo kwamba nikikuuliza ukijibu na kupatia zawadi. Mtu akikwambia Eid Mubaraka nini unatakiwa umjibu?
Limufaidhina.
Minal faidhina. Bi Aisha anasema Eid Mubaraka minal faidhina. Ukiniona kimya sina Dada amefeli kufaulu. Bado tunaendelea kama kawaida, mtu ambaye ametoka kijijini lazima akimbie kamera. Ukiona mtu anakimbia kamera, basi ujue huyo mtu ametoka kijijini. Watu wa mjini hawezi kukimbia kamera. Salamu alaykum sasa.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Bishadia.
Nani?
Shadia.
Bishadia. Bishadia, jina zuri sana Bishadia. Bishadia, mimi nina swali, naomba nikuulize swali ambalo kwamba nakuuliza ukifanikiwa kujibu nakupa zawadi. Hapa hapa, sio mpaka kesho, nakupa zawadi hapa hapa, sawa? Swali linasema hivi, mtu akikwambia Eid Mubaraka nini unatakiwa umjibu?
Unaweza ukamjibu alhamdulillahi au mubaraku min aini.
Mubaraka min aini. Dada hapa amejaribu sana, amefeli kidogo sana yani. Ila jitahidi inshallah siku nyingine tutakufuata. Umefeli kidogo tu nikikupa zawadi. Asogee hapo. Watu sasa wanakimbia kamera. Watu wanakimbia kamera. Umeona? Watu wanakimbia kamera. Mambo?
Poa.
Shari? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Kama
Marhaba, unaitwa nani?
Samiri.
Samiri. Samiri, umekuja na nani?
Samiri boy.
Umekuja na nani hapa? Hapa umekuja na nani?
Mshangazi.
Shangazi yako ipo? Shangazi yake Samiri, mambo? Mzima? Hebu kaa hivi kidogo, angalia kamera, usijifiche nyuma ya kamera. Shangazi yake Samiri, usijifiche nyuma ya kamera. Jina lako ni nani shangazi Samiri?
Rajma.
Rajma. Majina mazuri kweli, majina ya Kiislamu tupu. Birajma, sisi tuna swali nataka tukuulize, swali ambalo kwamba ukijibu tunakupa zawadi. Sawa? Upo tayari? Upo tayari? Swali linasema hivi, mtu akikwambia Eid Mubarak nini unatakiwa umjibu? Eid Mubarak, ushawahi kusikia neno hili? Haya, nini unatakiwa umjibu? Umesahau? Nani amesahau? Sasa asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa mama nani?
Mama wawili.
Mama wawili. Wawili wapo wapi?
Wako na Chingwea.
Wawili wa kike na kiume.
Wa kike tupu.
Na mimi baba wawili pia. Basi mimi baba wawili mwenzako. Mimi na wa kike na na wa kiume.
Hongera.
Haya, asante sana. Mama wawili, naomba nikuulize swali, swali ukijibu na kupatia zawadi.
Sawa.
Swali linasema mtu akikwambia Eid Mubarak nini unatakiwa umjibu?
Hapo sitaweza kujibu.
Hautaweza kujibu. Haya, asante sana. Baba, mambo vipi?
Oh, fresh kabisa.
Poa eh? Unyama mwingi.
Kama kawaida.
Haya, ututambulishe jina lako, unaitwa nani?
Waso.
Nani?
Waso.
Waso.
Yeah.
Waso Wiso.
Waso Wiso.
Noma sana mwanangu. Sasa Waso, sisi tuna swali hapa. Hebu tusaidie majibu yake. Ukijibu maswali haya, maswali yetu hili, tunakupa zawadi. Swali nasema hivi, mtu akikwambia Eid Mubarak nini unatakiwa umjibu?
Kwa kweli sijui kwa sababu hivyo vitu tofauti.
Au sio? Hapa kwa tunayo sasa timbo sazi mmoja hivi naye. Hebu ngoja tumfuate ustaza. Wasazi, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kaifa hal?
Tayyib.
Gamiru ngida.
Nastamir jayyid.
Inshallah. Sasa shekhe, sisi tuna swali. Kwanza hujatuambia jina lako ni nani?
Naitwa Sheikh Taufik.
Sheikh Taufiki. Bwana Sheikh Taufiki, tulikuwa na imamu mmoja pale msikiti mkubwa, msikiti wa wilaya, alikuwa ndio Sheikh Taufiki, ni marehemu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wasnahu fi riyadha min riyadh aljanna. Sasa Sheikh Taufiki, sisi tuna swali la kidini la kisheria, ukifanikiwa kujibu wanakupa zawadi. Swali linasema hivi, mtu akikwambia Eid Mubarak nini unatakiwa umjibu?
Wa anta kadhalika.
Wa anta kadhalika. Sheikh Taufiki anasema akikwambia Eid Mubarak unasema wa anta kadhalika. Sheikh, asante sana. Mtu akikwambia Eid Mubarak nini unatakiwa umjibu?
Eid Mufarihina.
Eid Mufaidhina. Dada yetu mmoja, sister, habari yako? Mambo?
Poa.
Mzima? Mbona umetulia sana?
Hamna kwa.
Unaangalia watu kuingia na kutoka.
Sasa sisi sister tuna swali nataka tukuulize. Kwanza upo tayari? Haujatuambia jina lako sasa. Unaitwa nani?
Sabrina.
Sabrina Dasabu. Tuna swali tusaidie kujibu majibu yake. Ukifanikiwa kujibu tutakupa zawadi. Yaani ukifanikiwa kujibu swali letu hatukuachi vivi, lazima tukupe zawadi. Dasabu, sawa? Umenielewa? Ah, swali inasema hivi. Mtu akikwambia Idi Mubaraka nini unatakiwa kumjibu?
Na wewe pia.
Na wewe pia. Dada Sabrina anasema mtu akwambia Idi Mubaraka unasema na wewe pia. Dada Sabrina, haya asante sana. Sister, habari yako? Nakusalimia sister.
Safi.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Giveness.
Nickness.
Giveness.
Nifness. Jina gumu kweli kweli. Sister ni Muislamu?
Hapana.
Hapana, sio Muislamu. Haya, sasa tunaomba tukuulize sister swali la kijamii la kawaida. Kitu gani ambacho huwa kinajia kikijaa uzito wake unakuwa sawa sawa na hata kisipojaa uzito wake unakuwa sawa sawa? Ukifanikiwa kujibu tunakupa zawadi.
Kijui.
Haujui? Umeferi kufaulu. Dada na hiyo swali vile vile hajui. Bado tunaendelea hapa. Sogea kameramani wangu. Sogea kameramani. Hapa tuna sisa mmoja naye. Sisa, mambo vipi? Unaogopa kamera? Yaani kuna watu wanaogopa kamera. I say, yaani hapa tupo Masasi mjini tena wilayani, lakini watu wanaogopa kamera. Wilayani hapa Sheikh, tupo kijijini, hapa tupo mjini. Sasa mambo?
Poa, shwari, mzima.
Shwari? Mzima? Unaitwa nani?
Zakia.
Zakia Zarkau. Kuna mtoto mmoja wa Kiarabu anaitwa Zarkau, ana sifa nyingi sana za kujua juu ya baadhi ya mambo. Sisa Zarkau, tuna swali tunakuuliza, ili swali ukijibu huwa tunakupa zawadi. Yule mtu wa begi zawadi hapo hapo, usikae mbali hapo. Ili swali tunakuuliza, ukijibu swali hili huwa tunakupatia zawadi, lakini pia ukiferi huwa tunakupa elimu. Hili swali tunakuuliza Sister Zakia, sawa? Swali linasema hivi: mtu akikwambia Idi Mubaraka nini unatakiwa umjibu?
Idi Mubaraka pia.
Idi Mubaraka pia. Dada Sabrina anatuambia unasema Idi Mubaraka pia. Dada Sabrina amefeli kufaulu. Bado tunaendelea na majambo yangu, bado tunaendelea na majambo yangu. Shekhe, mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari, mzima. Unaitwa nani?
Abdalla Jafari na Mkoko.
Abdalla nani? Abdalla Jafari na Mkoko.
Na Mkoko.
Ah, umefunga shekhe mwezi mzima Ramadhani hujafunga?
Nimefunga.
Ulifunga eh? Ah, sasa shekhe, sisi tuna swali. Leo ni siku ya sikukuu. Ni siku ya Idi, siku ya furaha pia eh?
Ndio. Ndio.
Sasa mtu akija akikwambia Idi Mubaraka nini unatakiwa umjibu?
Idi ni baraka ni nini?
Nini unatakiwa umjibu mtu akwambia hivyo?
Ani kama na
Mfano mimi nimekuja shekhe na nakwambia bana Shekhe Mkoko, Idi Mubaraka nini unatakiwa uniregeshee majibu yake?
majibu yake kama nacho kitu nikupe.
Kama huna kitu,
Ninakwambia sina.
Shekhe anasema mtu akwambia,
Hilo sijajua.
Shekhe anasema naye hajajua. Blaza, swali inasema hivi, mtu akikwambia Idi Mubaraka nini unatakiwa umjibu au nini umrudishie majibu yake?
Haya haya, yeah. Akikwambia Idi Mubaraka, unamwambia unamjibu na yeye pia Idi Mubaraka naye.
Na yeye pia Idi Mubaraka.
Eh.
Haya, asante sana bwana Msusa.
Yeah.
Tutapiga story tena siku nyingine, tutakuja kuuliza unabii wako umeupatia wapi.
Haya, heri heri.
Hapa tunaendelea tena. Hapa juu hapa nakuta washikaji kibao hapa. Lakini location yake ni ngumu sana jinsi ya kupanda hapa. Natakiwa nipande kile location yake. Oh, anarudi nyuma kidogo panda nipande hapo.
Panda hapo.
Hapa hapa napanda hapa. Hebu nishike mkono kidogo. Cameraman tulia hapo hapo. Hapo hapo chini hapo hapo. Wewe babu, mambo vipi?
Ah, fresh tu.
Poa eh?
Good good.
Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Salum.
Sheikh Salumu, sisi tuna swali nataka tukuulize wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wanakuona sasa hivi. Swali ambalo kwamba tunakuuliza ukifanikiwa kujibu tunakupa zawadi. Lakini pia ukiferi watakupa elimu hilo swali. Swali linasema hivi, rudi nyuma kidogo. Swali linasema hivi. Mtu akikwambia Idi Mubaraka nini unatakiwa umjibu? Nani?
Nuzuhat.
Nuzhat. Jina ni zuri sana na la Kiislamu. Dada anaitwa Nuzhat. Dada Nuzhat, sisi tuna swali nataka tukuulize, ukifanikiwa kujibu swali tunakupa zawadi. Upo tayari? Swali linasema hivi, mtu akikwambia Idi Mubaraka nini unatakiwa umjibu?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Dada Nuzhat anasema alhamdulillah, ameferi kufaulu. Dada Nuzhat.
Unatakiwa useme taqabbala Allahu minna wa minkum, yani Mwenyezi Mungu atukubalie sisi saumu yetu pamoja na nyinyi wenzetu. Unatakiwa useme hivyo, sio minal faizina, yani katika waliofuzu waliofaulu, sio hivyo.